Kwa majina naitwa Musa, ni mkazi wa Kigoma, mtaa wa Game, ni shabiki wa Simba Sports Club. Dabi siku zote huwa ni ngumu, hakuna dabi imewahi kuwa nyepesi. Tunapozungumzia tarehe 8, tunazungumzia dabi ambayo inaenda kufanya maamuzi ya nani aongoze kwenye ligi. Sawa, tukiangalia hapa upishano wa pointi ni pointi 2 ambazo Yanga anamzidi Simba Sports Club. Sawa. Kitu kingine kitakachopelekea hii dabi kuwa ngumu zaidi ni pale ambapo Simba ametoka kufungwa back to back na Yanga mfululizo. Kwa hiyo Yanga ataenda pale kama kwenda kutetea kwamba ubingwa wake wa kuendelea kumfunga Simba uendelee kuwepo na aendelee kuongoza ligi. Simba anaingia uwanjani akisema kwamba nimetoka kufungwa back to back. Sawa, sitaki kuonyesha udhaifu tena wa kufungwa. Nahitaji nishinde hii mechi ili niweze kukaa namba 1 na niweze kuendelea kuiongoza ligi mpaka kwenda kwenye ubingwa kabisa. Mechi hii itakuja kuwa ngumu kwa sababu ya performance za wachezaji. Unapozungumzia Yanga ina wachezaji ambao ni wazuri, ambao wana hataki mpira kwa nguvu, yani wanashambulia kwa kasi sana. Ukimzungumzia Pacome Zouzoua, ukizungumzia Aziz Ki, ukizungumzia kina nanili kina Nzengeli, ni wachezaji ambao ni wazuri sana wakiwa kule mbele wanapeleka mpira kwa kasi sana. Katikati pia wako vizuri, kina Mudathiri, kina nani, ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Lakini Simba vile vile ina wachezaji pia wazuri. Ukizungumzia kina Ahoua, ukizungumzia Kibu, ni wachezaji ambao na wenyewe pia wana attack na wanashambulia. Katikati pale yupo Yusuf Kagoma, ni mchezaji pia mzuri. Kwa hiyo dabi ya tarehe 8 itakuwa ni ngumu sana. Mchezaji ambaye atakuwa ni kikwazo tarehe 8 kutokea Yanga kwa haraka haraka kabisa namuona Azizi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi ambayo yatarajii. Mara nyingi Azizi amekuwa akishuti nje ya box, yaani anatafuta nafasi zinapokosekana, ni mtu anayeshuti nje ya boksi. Kwa maana hiyo hata zile beki za Simba zitakapojitahidi kuzuia kuanzia kina Chemaron pale, watakapokuwa kina Kapombe, kina Mohamed Hussein, watakapokuwa wakimzuia sana, yule ni mchezaji hatari ambaye anapiga nje ya boksi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa naye makini sana. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kuamua matokeo tarehe 8 kwa Simba Sports Club, namuona mchezaji kama Kibu, ni mchezaji ambaye huwa anafosi, lakini Ahoua pia amekuwa ni mchezaji ambaye akifanya matokeo mazuri sana. Wachezaji hao wawili kule mbele wana uwezo wakafanya vizuri kupelekea ushindi, lakini ukija kwa katikati namuona Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza sana mpira na akitafuta engo nyingi sana za kuwapelekea watu pass. Kitu ambacho naweza kusema kumshauri kocha wa Simba Sports Club kinachopelekea kufungwa kwa Simba au kudraw kwa Simba ni mabeki. Ukiangalia mechi ya mwisho ambayo anafungwa, ambayo mimi niliangalia nikaona kabisa hapa kuna mapungufu, ni upande wa mabeki.